Kwa kweli, yaani uchumi nao, kila kitu nacho, elimu ninayo, nakufaje njaa kwa mfano? Tunaangalia mahela kutoka kwenye mitandao, tunafanya fanyaje mpaka tupate hela kwenye mitandao? Yeah. Na wajinga wajinga bado wako wengi, yaani wajinga wajinga wengi mno. Hii meseji ningo nitumie meseji ili kuwatapeli wajinga wajinga, nitumie meseji ambazo tayari nishatumiwa pesa na nishatoa. Hebu hii chukule mile amenitumia hapa shilingi 30,000, nimeshatoa 30,000, imebaki empty tu hapo, message tupu. Sasa ni watafuta wajinga wajinga niwababatize. Sasa hivi hela iko kwenye mitandao bwana, tunaangalia maisha. Mjinga mjinga kazuba, mama ntilie, no problem, nambabatiza, maisha yanaendelea. Hebu ngoja nikatafute maisha mwanamme. Sio unaongea tu, ukiongea na vitendo vile vile, maneno na vitendo. Mimi ndo mzee K bwana, na shida gani? Na nyumba nzuri kwa ajili ya utapeli wa mitandao, na shida gani? Ila bebe nangu. Oya mwanamme ni aso. Yaani jua linaniwakia, yani jua limekuwa kali. Sasa mchongo huu niende wapi mpaka saizi? Magengeni kwa kina mama kule ni shida. Wana hela kweli wale. Hebu ngoja kwanza nipumzike kidogo, maana jua kali kweli kweli, kwani nipumzike ni bawabu tena kwa mara nyingine. Ngoja nikakaa kwenye kile kibaraza kwa raha zangu. Ni bawabu. Ni bawabu maisha. Jamani. Ila jua kali. Jamani, jua linawaka Dar es Salaam hii. Linawaka mpaka mifukoni. Uchumi ninao kama nilivyosema. Na shida gani? Ye.
Ah, nguo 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 nguo.
Nauza nguo. Sasa huyo.
Aya, kina mama kina baba nguo nguo. Aya, mchumba hiyo original nguo nguo nguo. Iliyoenda shule nguo kwa kina mama kwa kina baba.
Alafu kama Msukuma huyu.
Aya, nauza nguo.
Huyu mshamba mshamba Msukuma huyu anambabatiza huyu.
Aya, nguo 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 nguo.
Huyu huyu.
Kina mama kina baba nguo nguo nguo. Ah, baba. Shikamoo.
Mama unauza nguo?
Baba, nina nguo original, nguo amazing.
Hebu njoo tuone. Njoo kwanza.
Nina nguo ambazo zimeenda shule. Mbona hii hapa? Hii ni shati. Inaitwa shati blouse. Shati blouse.
Okay.
Shati blouse.
Blouse.
Unaweza kuvaa ukweni unaingia. Mbona hii hapa sasa? Hii hapa. Hii hapa, hii hapa, hii hapa ni kwa mama, bibi yani mama watoto, mama la mama. Hii nguo inapunguza joto. Inapunguza joto na maana joto linanyonywa. Umeona hii pensi? Hii pensi unaweza kuingia,
Hebu hilo penzi.
ili pensi sasa, unaona kwa mfano kama zile nani zile anazopigana kama mandonga zile. Zile ngumi za mandonga zile anaingia na hii hapa.
Au sio?
Umeona?
Okay.
Umeona hii hapa sasa, zile nyimbo za kina Diamond kina Zuchu zile. Umeona? Zile nyimbo za kina Zuchu hizi. Hii hapa sasa mtoko huu. Umeona hicho kitu? Mtoko huu. Umeona hicho kitu hicho? Mtoko. Ukile haya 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 haya. Hazina bei.
Au sio?
Hazina bei. Umeona mpao sasa?
Ngoja kwanza. Hizi bei gani zote hizi?
Hizo
Maana moja, mbili, tatu, nne, ziko tano hizi.
ziko tano. Kuna hii hapa mzee, kuna hii hapa, kuna hii hapa.
Hizi shilingi ngapi?
Haijachoka kwa mama mkwe sasa. Ndio useme kama pameshonwa leo.
Tena nikivaa mimi nikienda kwa mama mkwe ananifurahia.
Hapo vinafananiana fananiana. Okay, niambie.
Okay.
Hapo jumla 40,000 zote. Jumla 40,000.
Na hii suruali
Na hiyo sura ikiwemo 40,000.
40,000.
40,000. Yeah. Hizo nguo ni nguo mpya kwanza.
Sasa fanya kitu kimoja.
Hazijachoka.
Wewe kabila gani?
Mimi Msukuma nimekulia mjini, sema tu nina miguu ya kiha.
Bado mshamba. Okay. Wewe Msukuma.
Nina miguu ya kiha.
Kwa umesema shilingi 40,000.
40,000, yes, 40,000.
Sikia dogo.
Ndio.
Mimi nakupa shilingi 30,000.
Mzee nguo OG hizo.
Najua. Najua. Chukua 30,000 dogo.
Ongeza 5,000.
Hiyo ya kutolea hiyo. Haina shida. Sasa sikiliza. Hapa mimi sina hela cash.
Ya kutolea.
Umeelewa?
Ndio.
Uliponiambia ongeza shilingi 5,000, hiyo ya kutolea.
Ya kutolea nini? Ya kutolea mbona hoja hebu nivumbue ya kutolea nini?
Nina maana hivi. Wewe si Msukuma?
Mimi Msukuma ndio mixa muha miguu.
Mimi mtani wako ujue. Mimi mtaalamu halisi sketi na blouse.
Twende kwenye biashara mzee.
Haya basi, umesikia bwana Msukuma? Hii Namaanisha kwamba hela mfukoni keshi sina.
Ndio. Hela keshi huna.
Nina kutumia kwenye simu.
Hamna wasiwasi, hamna shida. Hamna shida.
Alafu nakupiga na ya kutolea.
Nakutolea.
Ndio maana yake.
No. Mtandao gani?
Mtandao wa Tomboko.
Mboko. Okay.
Wewe nikuizoe mtandao gani nikutumie sasa na wewe vipi? Nikuizoe mtandao gani nikutumie?
Bora kupata.
Bora kupata. Basi ngoja nifanye muamala. Nakutumia shilingi 35,000 sawa?
35?
Ni ya kutolea.
Nilifanya 37 lakini kama ni hivyo. Ila sawa tu. Nitumie hiyo hiyo.
Sawa.
Ah, mzee, hizo nguo hizo. Ah, utakuja kuniambia, lazima nitafute. Lazima nitafute. Yaani hizo nguo. Ya. Kwanza kabisa kuna jamaa mmoja alikuwa ananipea shilingi elfu ngapi? Alikuwa anataka mzigo wote eti 50,000.
Taja namba.
40 40 32.
Bwana imeweka mbio mbio. Sije karuka kwa mtu mwingine.
0 40 40 32.
0 40 40 32. Mtandao gani unasema?
Huo bora kupata huo.
Mtandao bora kupata. Mbona umeamua kuchagua mtandao bora kupata? Ila bora kupata mtandao wake unasumbua.
Huyo yani hii kidogo bora kupata hivyo hivyo. Una upload una share vitu. Oh, ina bando.
Haya. Message sharuka. Umeiona?
Hii hapa, hii hapa.
Umeiona?
30,000, 30,000, 37.
Na saba. Hiyo. Unaweza nenda kwa muamala ukatoe. Nenda kwenye muamala ukatoe.
Mzee.
Akafanye muamala.
Mzee. Hapa kesho saa 11 niko Buguruni.
Au sio?
Vingunguti nitapitia na nyama za nani, nyama za mbuzi.
Sasa una mfuko sasa kwa nauza nguo ndugu yangu.
No.
Una mfuko hebu ni
Kwa sababu ni mteja wangu. Ngoja nimfurahishe na mimi. Mnifurahishe, ameniwekea 2,000. Au sio?
ndio maana yake.
Nakupa begi langu.
Bwana.
Au sio? Nakupa begi alafu mimi nikaanze upya. Maana umeshanipa mtaji na faida juu. Na nini hapa, ngoja nitoe masausalo yangu haya. Sio ja peni unaandika andika na wadai.
Basi weka bwana, mimi nina shughuli nyingi za kufanya, nipotezea muda.
Mali bi.
Hapo mfaramana sana bwana mdogo. Kweli wewe Msukuma.
Kweli
Wewe kweli Msukuma una roho nzuri kweli mtani wane.
mimi lori nayo sema tu nimesahau gesti.
Ubebe nango mtani wane. Ni wilage.
Tutabu.
Yeah, ubebe nango.
Nenda kavae upendeze.
Sawa bebe. Yeah.
Mzee, nenda kawake. Hapo ukipita mtaani au utaitwa baby.
Hapo sawa.
Sasa sikiliza, vipi kuna mitoko mipya inakuja. Nishaagiza kule Ulaya, unahitaji?
Namba zako si ndio hizo ninakutumia muamala.
Ndio hizo hizo.
Basi nitakupigia.
Basi sawa.
Haina noma mama.
Mzigo mpya huu.
Poa baba.
Nitangazie vizuri bwana.
Haina shida.
Okay.
Hili kweli Sukuma nimeshalipiga hilo. Nilienda kutafuta muamala. Yeah, hapa sinikute. Nishalipiga Sukuma.
Wow, wapendwa Kapipi TV, tupo kwa sababu ya kufurahisha. Kwetu kumekucha, kumedi mpaka kesho. Ukipenda nite kumkidoni.
Ano maneno la biashara kuuza mzigo maliza mapema. Wazee kama hao ndio maana hawafi haraka, wana akili.
Dogo.
Mwanangu nani?
Maisha magumu sana ujue.
Ukimwona jua linawaka.
Linawaka mpaka utosini.
Hii sio poa.
Semaje dogo? Maisha magumu sana ujue.
Sio poa.
Oya we dogo. We muzango. We sio vipi hizo dharau hizo.
Vipi? Sio muuza nguo, ngoja kweli nauza nguo lakini dakika moja tu. 1 2 minutes. Na kuna mzee kachukua mzigo, baba kachukua mzigo wote. Hapa nafika kwa wakala, maana wazee wale wazee kama wale waga wanachuma ulete. Kwa naenda kwanza kuchukua pesa yako kwenye simu isijikarudishwa. Au sio?
Dogo Ngosha, mbona unaongea sana eh?
We.
Wewe angalia kwanza miguu yake, njoo mwanangu.
Baba ngoja, najua kuna mipande wahusu nao wafaa, lakini kuna pesa naikimbilia kwanza kwa wakala.
Sikiliza bwana, sikia ndugu yangu. Unajua ukipata kipya cha zamani usikitupe, unaelewa?
Sasa hii hela hii.
Sio hela. Sisi ndio tuliokuweza kuwezesha wewe mpaka sasa hivi una msingi umekuwa hivi.
Unaniweka.
Wewe unamuelewa kwanza huyo?
Unaniweka nyinyi.
Mbona mawenge yule?
Sio mawenge, ishi miumba.
Ila kupointi anajua, si mbona ufeli ukaniuzia yeye.
Sio hiyo tu, hata mimi mwenyewe unavyoniona. Mganga. Unajua wewe na mimi tunafeli sijui wapi.
Sasa tunafeli kwani si tuna break au?
Simaanishi hivyo wewe dogo.
Na kukubali blaza.
Wewe mida yote makuzi tu bwana.
Yani pange tunafanyaje sasa?
Haya ndio maneno sasa. Yule Ngosha amekuja lini jijini hapa?
Ana miezi 4 sijui.
Ana miezi 4.
4 tu.
Na msingi wake kipindi kama nakumbuka kweli, msingi alianza nao Ngosha.
Ilikuwa nguo ngapi? Si nguo mbili tu.
Namjua yule, namjua vizuri, kaanza juzi vimsingi vyake vya chupi chupi hivi.
Haya.
Anapita pita.
Leo ukimwona ana msingi kiasi gani?
Kama ana shilingi 58,000 hivi msingi wake. Wale wa shamba wanakwaga, wale wanakwaga wachawi. Hii, wewe utakushindana na mangosha mjini hapa.
Kwani nataka kuniambia kuna duka la uchawi Dar es Salaam hii?
Shauri yako, watu wameaga kwao. Wewe tufanye mambo mengine tuishi.
Nisikilize mdogo wangu. Yaani maswala ya kamati ya ushirikina weka pembeni, ndio maana unafeli kila siku. Kikubwa tupambane, tusikie kila siku tukiamka tunakaa maskani. Tukiamka tunakaa maskani.
Tunafanyaje sasa?
Sio tunafanyaje, tujiongeze.
Bana, inakuwa bila kumwagiliwa. Inakuwa bila kumwagiliwa.
Karibu mwanangu.
Asante. Vipi hapa si ndo mnatoa pesa?
Uhakika.
Hapa eh?
Uhakika baba.
Bwana, ukisema masuala ya kugawana mimi na wewe.
Ah, babu sikia, sikia babu. Sikia.
Ah, hamna shida,
Sikia basi namba asili hapo.
huwezi kuniibia.
Haya basi namba asili hapo.
Andika 40 58.
40 58 au sio?
40 40 58.
Unanitajia uongo?
Hamna shida, sasa mtaniibia, mna hela huko, mimi maskini mbogila mimi kapuku.
Uhakika.
Fanya faster.
Ah, babu. Oa babu, hamna kitu babu.
Ila shoga yangu, hizi nywele zako hizi zinatoka vumbi.
Ndio hivyo nabeba ndoo bila ngata, ndo maana.
Ndo uzioshe tena.
Naziosha.
Nywele chafu kama nini? Kaga la mchanga lile nakwambia, tena fuso.
Beba ndoo bila ngata. Niambie.
Uchafu.
Nauza nguo. Nauza nguo za mitumba nzuri nzuri. Nguo za kina mama na kina baba. Jamani, habari ya saizi kina mama?
Salama.
Mali hapa nauza nguo jamani. Fahari ya macho. Fahari ya macho mama. Tena inakufaa hiyo. Na wewe mama na mdogo ya mumeo ndani.
Shilingi ngapi?
Ndio. Hiyo mama sina hata bei yangu ya kutupa tu kupata kuna Mungu. Shilingi 12,000 tu kitopu cha juu hicho mwanangu. Ewe.
Bei ya kuuza.
Nimeaguza hapa tu nipe 10,000 mama, mwekundu sio mbaya.
Nimeipenda.
Ila bei kubwa.
Bei kubwa tupunguzie.
Na mama hii mpeleke mumeo akafanya mazoezi.
Hii shinga?
Sio kana kitambi kama mkoba kinyozi.
Shingapi?
Hiyo nipe shilingi 7,000 tu mama.
We naye.
Oh, kinanda hicho.
Mimi na 3,000.
3,000. Ongeza ongeza kidogo.
3,000 bwana.
Sasa mama, bicheupe hapo vipi?
Mimi hapa na 2,000 tu, maana kuna suruali yangu.
Jamani wanawake wanadharau. Shilingi 2,000 hiyo. Mnadharau nyie.
Mimi na 2,000 tu.
2,000 nani nzuri kabisa hiyo. Na nyingine.
Sasa 2,000 ndogo.
Na nyingine ya mumeo hii kama umeolewa.
Mimi sitaki, mimi nimeipenda hii.
Ya mumeo wewe umeipenda hiyo? Na ya baridi ya mumeo bi baridi ya baridi.
Tuongee kwanza hii, mimi ndo nimeielewa, mimi na 2,000.
7,000 inakuwa 9,000. Mama nimekupunguzia mama. Jamani hao kina mama hawa hawa.
Sasa 2,000 unaiona ndogo?
Kwani?
2,000 ushapata kilo ya unga?
Ya mumeo naye kila kitu.
Mimi sitaki.
Ndio utaki.
Nimeipenda hiyo tu.
Basi wewe mama hiyo ni shilingi 5,000 hii. Mama.
Mimi bwana nina 3,000 hiyo hiyo.
Ona shanga shanga nini? Hebu nipe basi nakupunguzia. Oh no. Kina mama. Hii kamba ya mbuzi. Ama nimepigwa roba.
Baba roba hiyo baba. Yaani hiyo roba hiyo.
Baba. Ya mbuzi.
Hiyo ya JC.
Ya mbuzi au kamba?
Mzee, unanikumbuka? Unanikumbuka? We mwizi?
Hapo.
We mjanja?
Wewe nimekufuatia hela wewe kwenye simu mwizi hiyo vipi?
Umenifuatia hela?
Umeniforwardea hela? Wewe sifuri mwizi wa mtandao mkubwa, eti nguo zangu.
Sasa jamani.
Tulia, tulia. Tulia.
Sasa wewe simu ina 500,000 hiyo.
Tulia. Utajua mwenyewe. Unaniforwardia message, mwizi wa mtandao. Tunawasaka nyinyi. Sasa sikiliza, hakuna kingine.
Wewe baba, unaona sasa kwenye msingi huko alafu utaniharibia maisha mbele kina mama.
Something vipi? Mama. Wewe. Ah.
Jamani wewe.
Na nyenyewe wenyewe wezi kama mwenyewe.
Nguo zake hizo.
Wapumbavu wakubwa.
Nguo zake hizo. Wewe mbona tena viatu vya
Wewe.
Wewe, kweli na heshima na mimi. Ogopeni maisha yangu. Mzee, ngoja na nyewe muibiwe. Mzee mwizi, atawapitieni na nyinyi.
Tupitie sie. Wewe mwizi.